Wow.
Haleluya.
Amen.
Hadithi yenyewe itakujenga na Bwana akubariki.
Mhm.
Inaongea kuhusu mwanamke mmoja.
Aha.
Mwanamke huyo alikuwa ameolewa, na katika kuolewa kwake alikuwa hana mtoto.
Mhm. Yes. Alikuwa hana mtoto.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa ni kama tasa vile.
Mm.
Na washa nitoa ushauri, kama vile ukikuta kiwete njiani huwezi kumchekea au mdhihaki kwa sababu ya ulemavu wake.
Mhm. Mhm. E. Ndio.
Pengine ni kipofu ama pengine miguu yake haifanyi kazi vizuri, huwezi kumchekea, maana Mungu alisema ya kwamba usimpoteze kipofu.
Mhm. Mhm. Yes. Mm. Ni kweli.
Hiyo hali yake ya upofu sio kupenda kwake.
Mm. Mhm.
Kama ni bubu sio kupenda kwake.
Ni kweli.
Kila aina ya ulemavu sio kupenda kwa mtu.
Kabisa.
Hakuna mtu ambaye anasema niletee upofu.
Mm.
Hiyo ni kitu inatendeka. Wengine walizaliwa tangu tumboni wakiwa vipofu, tangu tumboni wakiwa viwete.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo tunapaswa kuwasaidia na sio kuwadhihaki, sio kuwachekea kwa sababu ya ulemavu wao.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Hivyo hivyo mwanamke ambaye hana mtoto yuko na ulemavu huo, huo unaitwa ulemavu.
Mhm. Aha. Alright.
Hupaswi kumshinikiza kila saa ukimwambia wapi watoto, wapi watoto.
Mhm. Mhm.
Watoto hawatoki kwa mume, hawatoki kwa mke.
Ehe. Ndio.
Anayepeana ni Baba wetu wa mbinguni.
Ndio.
Ikumbukwe yule msichana ambaye alikuwa mzuri sana Raheli, Mungu alifunga tumbo lake.
Mhm. Mm.
Na wajua Yakobo bwanake alikuwa amekwamilia kwake.
Mm. Kabisa.
Kwa yule mwanamke mwingine alikuwa anapitia tu kama mara moja.
Mm.
Lakini kwa huyu ambaye alikuwa mzuri walikuwa anakaa pale pale.
Mm. Mm.
Wana kama ambaye ni honeymoon siku zote.
E.
Yule msichana mwingine Lea ni kupitiwa tu, lakini Mungu akafungua tumbo lake.
Mm. Ndio.
Hili la Raheli Mungu akalifunga. Kwa hivyo kabla mwanamke hajashika mimba hapa, ni lazima Mungu akubali huko mbinguni.
Mm. Mhm. Mm.
Haleluya.
Amina.
Wanaume sio wenye kupeana watoto.
E.
Mungu ndiye anapeana.
Ndio.
Na ndiposa wakati Raheli alikosa watoto kabisa, alimwendea bwanake akamwambia, bwanangu, naomba nipe wana mimi.
Mhm. Mm.
Dadangu mmempa watoto, hata mimi nipe wana.
Ehe. Nipe wana.
Na Yakobo akakasirika sana.
Yes.
Manake aliona sasa ni kama namuweka kwenye nafasi ya Mungu.
Mm.
Akamwambia Yakobo, Raheli, mimi kazi yangu kama bwanako nimefanya, kama vile nafanya pia kwa mke mwenzako, lakini hiyo ingine ni ya Mungu, sio yako, sio yangu pia.
Mhm. Mm. Yes. Mm. Ndio.
Kwa hivyo Mungu ndiye amekunyima watoto, sio mimi.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo kama pengine jirani yako hana mtoto, usichukue hiyo sababu sasa huo na mdhihaki, huo namuweka chini, kama vile anaitwaje yule Yohana yule Penina.
Mm. Mhm. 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 Penina, Penina ya.
Haleluya.
Mm.
Penina alikuwa anasumbua Hana sana.
Ndio.
Yeye alikuwa na watoto na Penina na Hana alikuwa hana watoto.
Mhm.
Kwa hivyo alikuwa anamsoronesha, anamdhalilisha sana.
Mm. E. Mhm.
Je, hapo ulipo kuna mwanamke ambaye hana watoto?
Mhm.
Ni makosa makubwa sana kumuonea ati kwa sababu hana watoto.
Mm. Ni kweli. Mm.
Pengine katika kutembea kwake ameshapa kitoto cha jirani, nayo unaanza kumtokana ukimuuliza, je, unajua kuzaa wewe mpaka unashapa mtoto wangu?
E. Mhm.
Si vizuri kabisa.
Sio vizuri. Nilisikia, niliona mama fulani katika vyombo vya habari ambaye yeye ni hawa tunawaita aje sijui kwa Kiswahili, hawa masisters. Unaona hawa masisters wa Catholic.
Wa Catholic
Yes, unajua wao hawana watoto.
wanaitwa thingi.
Exactly, dingi, exactly. Na yeye ni mwalimu. So alikuwa anasema ya kwamba inakuwaga wazazi wanaletaga shida sana wakati pengine anaadhibu mtoto, manake wanamwambia wewe haujui uchungu wa mtoto wewe.
Hiyo ni makosa, si vizuri kabisa.
Kabisa. Mm.
Anajua, kwa nini asijue?
Mm-hmm. Mm.
Kama hajui uchungu wa ikiwa anatumikia Mungu na ameamua kukaa bila watoto kwa kutumikia Mungu, bila shaka Mungu amemfundisha uchungu wa mtoto.
Ehe. Mm. Ni kweli.
Kwa hivyo hiyo si vizuri hata kidogo.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amina.
Na Bwana akubariki. Sasa ile hadithi ambayo iko mbele yetu hapa ni ya mwanamke ambaye alikuwa hana watoto.
Amen. Mhm. Mwanamke ambaye alikuwa hana watoto.
Alikuwa hana watoto.
Mm.
Na mwanamke huyu alikuwa ameolewa.
Mhm.
Na katika kuolewa kwake wakakaa muda mrefu hawana watoto.
Mhm. Eh.
Na unajua Sisi wanaume kama tukioa mwanamke tushampenda hata kama hana watoto.
Mhm.
Wajua Biblia inatuambia upendo ni mkubwa kuliko mauti.
Ni kweli.
Sisi kwa vile tunapenda huyo mwanamke kama vile Ibrahimu tu hata hatuoni, lakini wale dada zetu.
Eh. Eh. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo huyu mwanamke mawivi zake, mawivi ni sisters in law, wakaanza kumwingilia sana.
Ehe. Mhm. Ehe. Eh.
Kamwambia sasa, wewe ni mtu ovyo sana, umekuja kupotezea ndugu yetu wakati kumsalia umsalii.
Mhm. Mm. Eh.
Wakaenda mpaka extra miles, wakamwambia wewe huwezi saa, hiyo tumbo yako imeoza, maana wakati ulikuwa msichana ulitoa mimba nyingi sana, abortion.
Mhm. Mm. Eh. Ehe.
Sasa na mambo kama hayo, hiyo ni ya mawivi sasa.
Mm. Mhm.
Na mother-in-law hajaongea, huyo naye, huyo ndiye mkali sana, maanake atasema sasa, wewe kumbe mtoto wangu ameoa mwanaume mwenzake.
Mm. Eh. Eh. Kazi yako ni kukula tu na kunona hapa.
Haleluya.
Ehe. Ehe.
Hata wengine wanasema na kujaza choo.
Eh. Aha.
Haleluya.
Amen.
Si vizuri kabisa.
Sio vizuri.
Mungu ndiye anapeana watoto, na kwa sababu Mungu ndiye anapeana, hatupaswi kuwadhalilisha wale ambao hawana.
Mm. Mhm. Mm.
Na kama uko na watoto wewe ujue Mungu ndiye amekupa.
Mhm.
Tukuza Mungu kupitia kwa hawa watoto.
Yes.
Usidhalilishe wanawake ambao hawana watoto.
Mm.
Manake watoto, hata kuna wengine walipata watoto wakafa.
Mhm.
Kuna wengine walipata watoto wakaingia kwa bangi na madawa ya kulevya.
Wakafa, yes. Mm. Ni kweli.
Wengine hata wakaingia kwenye ukahaba.
Mm.
Kwa hivyo usiseme tuko na watoto, yani iwe sasa ndio natumia kudhalilisha wengine.
No.
Haleluya.
Amen.
Sasa huyu mwanamke alidhalilishwa sana.
Mhm. Mm.
Kienda kwa mother-in-law hapendwi.
Hapendwi.
Wale wake wenzake wako na watoto, yeye hana.
Mm. Ehe.
Hata utawaona wakati wamekutanika, kuna get together pale, utaona kila mke mwenza anakamata kitoto ananyonyesha, hataki kufanya kazi, anataka yule ambaye hana kitoto akafanye kazi.
Mhm. Eh. Ehe. Afanye.
Mwangi video hapa kuna
Eh. Kuna tatizo hapo kabisa.
Unaona sasa? Yeye anajifanya ananyonyesha, ndio yule ambaye hana mtoto akafanye kazi, akapike, akateke maji.
Eh. Eh. Akafanye kazi. Ah.
Si vizuri hata kidogo.
Mhm.
Biblia inatuambia Mungu ni Mungu wa wanyonge.
Mhm. Mm.
Na wakati Hana alishika mimba, kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 2 pale nafikiri, alisema ya kwamba msinene zaidi kwa kiburi, maana Mungu wetu ni Mungu wa hekima na anapima maneno yetu kwa mizani.
Mhm. Mhm. Mm. Ndio. Kwa mizani.
Yeah, mizani ni ratili.
Ehe.
Kwa hivyo kila neno ambalo tunatamka linawekwa kwenye mizani, liwe baya ama liwe nzuri.
Ratili. Mm. Ehe. Eh. Mhm.
Na Biblia inatuambia katika siku za mwisho mtu atahukumiwa kwa sababu ya lile neno ambalo alitamka, likiwa baya ama nzuri.
Mhm. Mhm. Yes. Ehe.
Likiwa baya litafanya hukumiwe, likiwa nzuri litamfanya afanyiwe haki.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sasa paka tuangalie sana, kwa nini uko na watoto na mwanamke mwingine hana watoto?
Yes. Ehe. Hana watoto.
Na sio lazima awe alifanya maabortion ndio sababu amekosa mtoto.
Mhm. Hapana. Aha.
Mimi ni mchungaji, kuna wanawake wamekuja kwangu kitambo na hawana watoto, na tukaomba, wamefungwa kimaushawi na mambo kama hayo ama laana za ukoo, tunaomba wanapata.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Mm.
Si ati ni kupenda kwao, hiyo sio choice.
Eh eh.
Kutokuwa na mtoto sio choice.
No.
Hiyo mwanzo ni pigo sana kwa mtoto, kwa mwanamke bila mtoto.
Mm.
Sasa huyu mwanamke akasumbuliwa sana na wake wenzake, mawivi pia wakamkera, mother-in-law akamkera.
Ehe. Mm. Ehe. Mhm.
Japo bwanake alikuwa anamwambia nakupenda nakupenda, lakini huyu mwanamke alikuwa naona bado yuko kwenye shida.
Mhm. Eh. Yes.
Akaamua kujitoa roho.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Akashika kiguu na njia, akaenda paka mtoni, na ule ulikuwa mto mkubwa sana.
Mhm. Ehe. Aha.
Yaani ukiingia tu ni vigumu sana utoke, manake mle ndani malikuwa na mamba, crocodile.
Mhm. Wa. Eh.
Kwa hivyo ile ni kama kujitia kitanzi mara moja.
Kabisa.
Usipokufa maji, mamba wanakutafuna, na hiyo ndio kazi yao.
Mm. Mm.
Akafululiza paka mtoni, na alipokuwa anataka kujininiwa akakuta kuna mwanaume pale, kuna mwanamke anafua nguo.
Mhm. Ehe. Mhm. Eh.
Kwa hivyo hangeweza kujitupa kwa mto.
Mm. Ehe.
Sasa lakini akaangalia zile nguo za yule mwanamke zilikuwa ni kidogo.
Mhm. Okay.
Kwa hivyo alikuwa malise aondoke. Kwa hivyo akasema acha nijifanye kama nangoja mtu hapa, akiondoka tu kunkusha.
Mm. Eh. Jirushe kule. Mm.
Huyu mama Kitambo amalize, akaja mwanamke mwingine sasa, na yeye akakuta wanawake wawili, huyu akutaka kujinyonga na huyu ambaye anafua sasa anapack vitu vyake ende nyumbani, ashamaliza kufua.
Mhm. Mhm. Eh. Ehe. Mhm. Okay.
Sasa naye akakaa pale anangojea.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Wanawake wawili ni kama ambao wanangojea mtu.
Eh.
Huyu wa kwanza akangoja sana na huyu wa pili naye akangoja.
Anagoja huyu aende na haendi.
Sasa huyu wa pili, huyu wa kwanza akaona kama huyu mwanamke amekuwa kikwazo.
Ehe. Mhm. Mm.
Akamwendea akamuuliza, mama, ajabu.
Mhm.
Wanawake huwa wanapendana sana.
Mhm.
Wanawake sio kama sisi, wanawake wanapendana sana.
Mm. Kabisa, kabisa.
Mwanzo akianza kula ile gumu sasa, ile udaku udaku, wanapendana sana.
Mm. Eh, kabisa.
Akauliza ule wa kwanza akauliza huyu wa pili, naona umesimama hapa muda mrefu, wangojea mtu nini?
Mhm. Eh. Ehe.
Haleluya. Huyu akafunguka moyo akamwambia, mimi hakuna mtu nangojea.
Amen. Eh. Ehe.
Kama kuna mtu nangojea na kungoja wewe uondoke.
Ehe. Eh.
Niondoke?
Ehe.
Kwani unanijua wewe?
Eh. Ehe.
Manake umekuwa kikwazo.
Mhm.
Mimi nimetoka kwa kwangu, nataka kujitosa kwenye haya maji, nikufe maji.
Mhm. We nikufe maji.
Yule wa kwanza wa kujiua akamuuliza, kwa nini wataka kujiua mama mwenzangu?
Mhm. Mm. Mm. Eh.
Akamwambia, nataka kujiua kwa sababu ya watoto.
Wa. Kwa sababu ya watoto.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yule ambaye ni tasa hana watoto akamuuliza, ujiue kwa sababu ya watoto?
Aha.
Kwani watoto wako na nini wewe?
Eh.
Watoto ni baraka, utajiuaje kwa sababu ya baraka?
Mhm.
Yule wa pili akasema, wewe ndio unajua ni wa baraka, lakini wangu hawana baraka.
Mhm. Eh.
Akasema, mimi kijana wangu wa kwanza huyo ni mwizi.
Ehe. Wa.
Mwizi nangojea anytime.
Eh. Ehe.
Kama hatapigwa na mob, atapigwa na risasi na polisi.
Ehe. Huyu ni mwizi sugu.
Ni mwizi sugu, Ni mwizi sugu jabasi.
Eh.
Kwa hivyo huyo mimi simhesabu kama ni mtoto.
Mhm.
Hanisikii.
Eh.
Hasikii babake.
Right.
Haya, kuna mwingine ambaye yuko university, huyo naye ni kahaba.
Mhm. Mhm. Ehe.
Sasa yule wa kwanza sio hanisikii, huyu wa pili naye pia ni kahaba.
Eh. Kahaba.
Haya, watatu naye anauza madawa ya kulevya.
We. Eh. Oh.
Kale kadogo tu ndio akakana mambo.
Ehe. Eh.
Akamuuliza mama, hao watoto ni wako eh?
Mhm. Mhm.
Una hakika kile ambacho unaniambia? Yeah.
Ni watoto wako hao.
Mimi naomba wewe mwanzo Mungu ndiye amekuleta hapa. Mimi ningekuwa nichajiua.
Mhm.
Hao watu wananikoroga.
Mhm.
Nikikaa kidogo ile nafasi linapigiwa simu.
Ehe.
Amebakula mwanaume wa mtu. Nikipigia simu nikikaa kidogo nasikia mwingine amevuja benki.
Ehe. Eh.
Mwingine madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya.
Sasa mimi sina raha.
Mm.
Halafu babake kutonesha kidoda, babake ananikorofisha mimi.
Ehe. Ehe.
Ananiambia sikuwafundisha hao watoto.
Eh.
Ati wako kama ndugu zangu wa joba zake.
Ehe.
Sasa mimi sina haja tena ya kuishi.
Aha.
Haleluya.
Oh, amina. Ehe. Wa?
Yule wa kwanza akafungua mdomo.
Light.
Akamuuliza mama, hata mimi nitakwambia kabisa kilichonileta hapa.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi nami pia nimekuja kujiua kwa sababu sina watoto.
Ehe. Ehe. Mimi na huyu anakuja kujiua kwa ajili ya watoto. Huyu naye amekuja kujiua manake amekosa watoto.
Huyu ana watoto anataka kujiua.
Ehe. Ehe.
Huyu uko na watoto anataka kujiua.
Ehe. Mhm.
Haleluya.
Amina.
Mungu atuzidishie neema yake.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Mtu wa Mungu, wacha nikuulize swali.
Mhm. Mm.
Ikiwa uko na, wacha nikwambie, ikiwa uko na watoto, pengine uko na watoto na kuna watatu ambao hawakusikii, lakini kuna kamoja tu kanakusikia.
Mhm. Ndio. Aha.
Anza maisha na yako kamoja.
Mm.
Ako kamoja, shukuru Mungu kwa sababu yako kamoja.
Mm.
Manake kama sio Mungu, au watu watatu wangekuwa hamuelewani.
Eh. Ni kweli.
Praise the Lord.
Amina.
Huyu naye anasema anataka kujiua kwa sababu ya watoto.
Mhm. Kwa sababu ya watoto.
Haleluya.
Amina.
Mwangibili hapa kuna shida.
Kabisa.
Kuna mtu anasema mimi nilipokuwa shuleni kuna mtu ambaye alikuwa anakamata mkia, mimi naongoza, lakini saa hii yuko na gari, mimi sina hata baiskeli.
Mhm. Mm. Eh. Mm. Eh.
Yuko na nyumba ya mawe, mimi sina hata kibanda.
Mhm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Mambo haiendi hivyo.
Mhm.
Umeniambia yule mtu mlisoma naye yuko na gari na wewe huna hata baiskeli.
Mhm. Eh. Ehe.
Wacha nikwambie mtu wa Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Kuna mwingine pia mlisoma naye alikufa.
Mhm. Ni kweli hayuko uhai siku ya leo. Yeah.
Kwa nini uchagui kufa? Kwa sababu ni kubaya.
Mhm. Yeah.
Haya, mmoja alikufa na wewe hujakufa.
Eh.
Kwa hivyo uko na kila sababu ya kumtukuza Mungu.
Ni kweli. Mm.
Usipate kazi ukaanza kuiabudu ikawa ndio badala ya Mungu. Usipate mali ukaanza kuiabudu ikawa ndio badala ya Mungu.
Mhm.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna miujiza kama yako, hakuna kama yako, hakuna miujiza kama yako, hakuna miujiza kama yako.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
To cut the story short, hawa mama hawakujua.
Mhm. Eh.
Popote ulipo wapigia Yesu makofi hapo ulipo, malaki hawakujua, malaki hawakujua, walienda nyumbani na Mungu aliwabariki.
Mm. Hawakujua. Ehe. Mm.
Huyu ambaye alikuwa tasa, Mungu alifungua tumbo yake.
Wow.
Na huyu mwingine baada ya maombi watoto wake wakawa sawa.
Mhm. Eh.
Haleluya.
Amina.
Ni baraka gani ambayo uko nayo ambayo imekuwa kikwazo kwako?
Mhm. Mhm.
Haleluya.
Amen.
We unasumbuliwa na baraka.
Mm.
Kuna mwingine anataka baraka kama hiyo, hata anataka kujiua kwa sababu hiyo baraka kama hiyo yako.
Mm. Eh. Mm.
Lakini wewe uko na baraka kama hiyo na huappreciate Mungu.
Yes. Mm.
Hiyo ni shida kubwa kweli kweli.
Kabisa.
Tunasikia pia kwenye hadithi kuna mtu ambaye alikuwa anataka kiatu harusi na Mungu, na mahali alikuwa anaenda kuteta na Mungu pakaja kiwete, na huyo kiwete akamwambia Mungu ni asante.
Mhm. Mhm. Amen. Ehe. Eh. Yes.
Haleluya.
Amina.
Wacha nikwambie, akamwambia Mungu ni asante, japo sina miguu niko na mikono.
Mhm. Mm.
Na akatukuza Mungu sana.
Yes.
Huyu naye alikuwa anatetesha Mungu kwa sababu ya kiatu, akaangalia yule kiwete akaona pia hana miguu.
Mhm. Eh. Hana miguu huyu.
Akamwambia Mungu ni pole.
Mm.
Nisamehe, maana yake sasa mimi nakuombea kiatu na niko na miguu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe hakuna kama wewe.
Haleluya.
Amina.
Kile ambacho uko nacho hakikisha unatukuza Mungu.
Mhm.
Umeolewa, hata kama bwanako ni mlevi, shukuru Bwana manake umeolewa.
Mhm. Shukuru Bwana.
Kuna wengine wako single huko, wanaomba angalau waolewe na mlevi.
Mm. Ehe.
Haleluya.
Amen.
Kama uko na watoto, hata kama wanashika mkia kwa shule, mwambie Mungu ni asante kwa sababu ya watoto.
Mm. Mhm. Ndio.
Kuna wengine wanaambia Mungu, naomba hata kama ni kiwete nipe.
Yes.